In Jesus' mighty name. Say amen. Yes, niruhusu tusome katika Act, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, Mungu akafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida kwa mkono wa Paulo. Mungu akafanya miujiza mingi isiyo ya kawaida kwa mkono wa nani? Kwa mkono wa Paulo. The Bible says ya kwamba Eliya alikuwa mtu kama wewe, alikuwa mtu kama mimi, lakini aliomba kwa juhudi na mvua ikasimama. Akaomba tena na mvua ikanyesha. Sasa hapo wanatuambia kwa mkono wa Paulo Mungu alitenda miujiza nyingi. Kwa sababu gani? Paulo alitembea na uwepo wa Mungu. Paulo aliunganika na uwepo wa Mungu. Hakuna kitu alifanya kwa akili zake, hakuna kitu alifanya kwa nguvu zake, hakuna kitu alifanya kwa kujua kwake. Hapana, aliweka chini kujua kwake, aliweka chini vitabu ambazo alikuwa amesoma za kidini, akampokea Mungu na akampokea Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema alitenda mambo makubwa kwa nguvu na kwa msaada ya uwepo wa Mungu. Ndio maana Daniel anasema wale wamjuaye Mungu wao watafanya milipuko na watafanya mambo makubwa ya ajabu mno. Ninakuombea leo uunganike na uwepo wa Mungu uweze kufanya milipuko katika jina la Yesu. Anytime mwanadamu ambaye ameokoka anaunganika na uwepo wa Mungu, sikudanganyi, milipuko itafanyika kwa ndoa, milipuko itafanyika kwa familia, milipuko itatendeka katika kazi. Mahali wengine wanaanguka, wewe hautaanguka. Kwa sababu gani? Ile uwepo wa Mungu ni nguvu tosha ya kuzalisha mazao mahali pengine, mahali wengine mazao inaharibika. Ni nguvu tosha ya kusimamisha ndoa mahali ndoa za wengine zinaanguka. Ni uwezo tosha ya kukupea mafanikio we mwanafunzi mahali wengine wanafeili. Ni mamlaka tosha ya kukupea result wewe mhubiri mahali wengine hawapati matokeo. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe katikati ya maisha yetu. Ndiyo maana Musa anamwambia Mungu, kama hautakubali kuenda pamoja na sisi, mimi huyu Musa siwezi nikavunja kambi. Do you know why? Kwa nguvu yangu haiwezi nitosha kunitetea. Uwezo wangu hauwezi nitosha kupeana kile ambacho hao wana wa Israeli wanatafuta. Inamaanisha hata kwa pesa yangu mimi Musa haitatosha kuwalisha hawa, but kwa uwepo wako ukitembea na sisi, wakati wa njaa tutakula, wakati wa ukame utatupea maji, wakati hatuna mtetezi, wewe mwenyewe utakuwa Mungu mtetezi wetu. Oh my God, ninakuombea leo utembee na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. So tunaambatana ama tunajiconnect na uwepo wa Mungu by prayers. Ni katika maombi. Mkristo haustahili ya kwamba pastor apige ngoma na keyboard na drum set ndio uweze kuomba. Hapana, maombi ni tabia. Inastahili maombi iwe part ya your life. Wewe na maombi wasikutenganishe, sababu ndicho chakula cha kiroho. Roho yako haikuli cabbage, roho yako haikuli nyama, roho yako haikunywi soda, roho yako haikunywi maziwa mara, roho yako haikunywi yogurt, roho yako haivai mavazi, lakini chakula cha roho yako it is prayer. Wakati wote tunaomba, roho zetu zinapokea nguvu, zinapokea uwezo. Ndiyo maana nasema resist devil, naye atawakimbia. Utaresist shetani kwa njia gani? Unless uwepo wa Mungu uwe pamoja nawe. Ndio uwepo wa Mungu na kupea nguvu ya kuresist enemy katika jina la Yesu. Upokee uwezo wa kuresist shetani kwa jina la Yesu. Sema amina. Uwepo wa Mungu tembee na wewe. Uwepo wa Mungu tembee na wewe. So nataka tuinue sauti zetu, tumwambie Mungu ya kwamba Bwana, ruhusu uwepo wako katembee na mimi. Biblia inasema wakati Paulo uwepo wa Mungu ulitembea naye, alitenda miujiza, ishara na maajabu kwa mkono wake. Mungu alimtumia. Na wewe kwa mkono wako Mungu ana uwezo wa kukutumia. Inawezekana wewe sio mhubiri, lakini wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo mkono wa biashara Mungu ana uwezo wa kuitumia. Inawezekana wewe si mfanyabiashara, lakini wewe ni mwanandoa. Kwa hiyo mkono wa kujenga ndoa, because the Bible says mwanamke mpumbavu anaivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Inamaanisha uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, Mungu atatumia mikono yako kujenga ndoa yako katika jina la Yesu. Inawezekana wewe sio mwanandoa, lakini wewe ni mwanafunzi. Mungu ana uwezo wa kutumia mkono wako wa kuandika ukafaulu na ukapenya katika jina la Yesu. Lakini mambo yote haya yanatendeka tu unless tujiunganishe na uwepo wa Mungu.
Katika maisha yetu. Wapendwa, maombi sio ya mchungaji, maombi sio ya deacon, maombi sio ya prophetess au prophet, maombi siyo ya evangelist. No, maombi ni ya kila mwanadamu ambaye ameokoka. Tunastahili kuomba. Ndiyo maana Jesus anawaambia ombeni bila kukoma. Kusema ombeni bila kukoma haimaanishi 24 hours uko kanisani unaomba. Hapana, release your spirit iwe connected na uwepo wa Mungu. Unaweza kulima na unaomba, unaweza kupika na unaomba, unaweza kuwa darasani na unaomba, because your spirit iko connected na Mungu. Sasa uwepo wa Mungu ni lazima utashuka katika maisha yako, na anytime uwepo wa Mungu inashuka kwa maisha ya mtu, ni lazima mambo yatendeke, ni lazima evidence zikuwe, ni lazima testimony zipatikane, ni lazima mambo yabadilike katika maisha ya huyu mwanadamu na ile society ambayo imekuzunguka. Ndiyo maana wewe unastahili ya kwamba mandugu zako, marafiki zako, makazinsi wako, familia yako waone Mungu through you, waone Mungu kupitia wewe, because mahali ulipo na uunganike na Mungu katika maombi, lazima uwepo wa Mungu utashuka. Uwepo wa Mungu utashuka. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba usitembee kama Mkristo ambaye unatembea kwa nguvu zako na uwezo wako, because Proverbs chapter 3 verse 5 na 6 anasema mtumainie Bwana, mtumainie Bwana kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako. Anasema kwa njia zako zote mkiri yeye, naye Mungu atakuongoza, naye Mungu atakuelekeza, lakini pia naye Mungu atanyoosha mapito yako. Unataka mapito ya biashara yako yanyooke, tafuta uwepo wa Mungu. Unataka mapito ya huduma yako inyooke, tafuta uwepo wa Mungu. Achana na mambo ya kung'ang'ana na washirika, ita mwenye washirika apambane na wao. Wewe tu tafuta uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, sikudanganyi, unaweza hubiri kuanzia Januari mpaka Disemba. Hakuna Mkristo atakwambia, "Pastor, mahubiri yako imenichosha." Inawachosha kwa sababu gani? Kila wakati unakuja unawaletea chakula ya jana. Chakula ya jana haifai leo. Tafuta majani mabichi. Wakati wote utapata majani mabichi, na kutafuta majani mabichi ni kujiconnect na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. May God bless you in Jesus mighty name. Sema.